Joseph Shimekha. Bwana Joseph Shimekha, kwanza yeye ni political analyst, yaani ni mtaalamu katika masuala ya kisiasa. Kitu chingine ni memba ANC. Kitu chingine pia yeye yuko pia katika technical team ya ANC, ambapo ni kitu ambacho nataka nielezee majukumu yake ni gani, hii technical team ya ANC shughuli zake ni gani. Alafu usisahau ya kwamba kwa hivi sasa pia ni mgombeaji anayewania kiti cha useneta Vihiga County pale vile katika tikiti ya ANC. Mheshimiwa, karibu sana, bila shaka sijakosea introduction.
Shukran, hujakosea, ila kidogo tu hiyo technical team ni sio kwa upande wa chama, ni upande wa Mheshimiwa Musalia Mudavadi.
Ndio.
Wajua kama yeye mgombeaji wa kiti cha urais ana timu ambayo inamsaidia kwa mambo ya utaalamu wa uongozi, mambo ya siasa na kadhalika.
Okay.
Kwa hivyo kuna tofauti kidogo hapo,
Kuna tofauti kwamba wewe haushughuliki sana katika chama, hauko katika chama, lakini uko katika huyu Mheshimiwa Musalia Mudavadi.
sio upande wa chama. Absolutely.
Hivi shughuli zako ni gani hapo kama technical team ya Musalia Mudavadi?
Kusaidia kutizama masuala ya siasa katika nchi yetu, katika ulimwengu kwa ujumla yanavyoenda, na kumpa advice, kumshauri vile tunaona na wenzangu, pamoja na wenzangu wengine, vile tunaona mwelekeo unaenda na vile sisi tunaona tujipange na twende vipi.
Okay. Kwa hivyo kwa ufupi wewe pia ni mmoja wa mshauri pia Musalia Mudavadi, advisor.
Ushauri ni ushauri. Asante.
Unafikiri labda ule advice vizuri katika hii earthquake announcement ya juzi? Do you think kwamba ulimshauri vizuri?
Kabisa, hamkuifeel your earthquake?
Kuna wale wanasema kwamba zilikuwa ni ngurumo tu za radi.
Lakini umeona kwa muda mrefu sana watu wakizungumzia mambo haya, ndio itakujulisha kweli kuna earthquake, hata kama kulikuwa na earthquake, hata kama kuna watu ambao hawangependa kusadiki ya kwamba wamefeel, lakini kwa mazungumzo na bado mpaka sasa hivi bado yaendelea Kenya nzima.
Okay. Maanake nikiangalia katika trends bado Musalia Mudavadi trending at number 5.
Bado sasa hiyo
Tusidanganyane, pia trending at number iko pia katika trends pale hapa nchini Kenya.
mambo ndio hayo.
Okay, mambo yako namna gani? Sasa ni day 2 tangu earthquake announcement, maybe kwa hivi sasa nini kinaendelea maybe katika upande wa Musalia Mudavadi na vile vile pia katika chama cha ANC?
Asante. Mambo ni ya kwamba tunajipanga na tunajadiliana vile Mheshimiwa Musalia Mudavadi kama kiongozi wa ANC na mgombeaji wa kiti cha urais ataanza kueleza Wakenya, tukianzia na ngome ya nyumbani kule Western, kule magharibi.
Ndio.
Lazima sasa ajitokeze waziwazi, aeleze wananchi wa Kenya ni nini, ni mipangilio ni ipi na kwa nini na tunakwenda wapi. Watu waelewe kutoka kwake mwenyewe na sisi wale ambao hivi kwamba tunamsaidia, tueleze watu wafahamu ni nini kinaendelea.
Okay. Okay.
Ndio
Labda kwa hivi sasa tu labda tuzame katika masuala mengineyo. Nini mmepanga, plan yenu ni gani wewe kama technical team? Hii wiki nini kitakuwa kiendelea hii wiki?
hivyo hivyo. Kwa hii wiki lazima kuanza kujulisha watu, na tumekuwa tukifanya hivyo kuanzia jana, kujulisha watu waelewe, maanake mambo ya kisiasa na uongozi haukwendi peke yako. Lazima unakwenda na watu na supporters na wale ambao hivi kwamba ungependa wakuunge mkono wa hiyo dream yako, waone kwamba inawafaa. Kwa hivyo lazima uwaeleze. Hilo ndilo la muhimu zaidi. La pili, mikutano ya siasa inaendelea, unavyofahamu, tunakaribia nominations na kadhalika.
Ndio.
Viongozi ambao hivi kwamba wanawania viti mbalimbali haswa urais wanaendelea kuzunguka nchi ya Kenya wakieleza wananchi.
Ndio.
Kwa hivyo usishangae siku zijazo 1 2 3 ukiona Musalia Mudavadi kule ama kwingine akieleza wananchi mambo yake.
Kule ama kwengine unamaanisha kitu gani?
Inaweza kuwa kokote, inaweza kuwa
Maanake tunajua tayari yuko pahali tayari Musalia Mudavadi.
sasa hivi yuko tu hapa Nairobi. Hajaondoka hapa Nairobi kwenda popote, lakini itawezekana kumuona Magharibi, itawezekana kumuona Rift Valley, itawezekana kumuona Coast.
Okay.
Unajua mipango mingine ya kisiasa hupangwa tu kwa haraka na huwa tayari imeiva na anakwenda na anafanya mambo yake.
Inakuwa inafanyika.
Kwa hivyo ataonekana akienda round katika nchi yetu ya Kenya.
Okay. Anaitwa Joseph Shimekha kwa mara nyingine tena, ambaye tuko naye katika studio hapa hivi.
Yes.
Amekuambia kwamba yeye ni technical team wa Musalia Mudavadi na sio ANC. Mheshimiwa, tangu hii earthquake announcement katika Bomas of Kenya siku ya Sunday na kutangazwa waziwazi kana kwamba ANC itakuwa ikifanya kazi na UDA, na kumwona pale naibu wa rais kuwa pale vile na kadhalika, ni kana kwamba ni jambo ambalo limepokelewa na mshtuko.
Ndio. Ndio.
Kuna watu ni kama imewashtua. Ni kwa sababu gani unafikiria maybe hili swala limepokelewa na mshtuko kwa watu wengine maybe?
Kuna wachache ambao hivi kwamba kweli limewashtua kwa sababu ni ile hawako imara. Unajua katika siasa kuna mambo mengi hutokea. Kuna wale ambao hawako imara wakiona katika viti vyao ama vile viti wanamezea mate. Kwa mfano kuna wengine wangetaka kuwa governor, kuwa nini, wakiwa hawako imara, hawajipangi, wanaanza kuyumbayumba.
Okay.
Wanaanza kutapatapa kudhani ya kwamba hey, kama ni hivyo acha nikimbilie kule ama nikimbilie kule kwingine. Lakini sio ati wana mpango, ni kama tu wale swara wamesikia mgurumo wa simba. Swara wakisikia mgurumo wa simba, wale haswa waoga zaidi wanaanza kutoroka kwenda saa zingine hata kwenda kwenye simba yuko.
Okay.
Sasa hiyo ndio unaona inafanyika.
Kwa hivyo kwa ufupi unataka kuniambia kwamba mheshimiwa kama Ayubu Savula amesikia mgurumo wa simba akashtuka, mtu kama vile Matungulu MP, Khwisero MP na wengineo ambao wanajitoa katika chama cha ANC ni mgurumo wa simba ambao wameusikia.
Hao walikuwa washastuka. Savula alishtuka kitambo sana. Sio mambo ya jana ama juzi, alikuwa ashastuka kitambo sana kwa sababu ya vita vyake na mwenzake ndugu yake Malala kule Kakamega. Savula ni kama amelemewa sana sana, unajua anasema angependa kuwa governor.
Okay.
Pia Malala ambaye yuko ANC anasema angependa kuwa governor. Malala ako juu.
Okay.
Savula amekuwa chini kabisa. Kwa hivyo mambo haya yanamsukuma sana, nafikiri yanatikiza roho yake.
Hivi ni ground ama ni utafiti ambao umeufanya?
Hiyo ndio inamsumbua. Na ni ukweli ambao uko kwenye ground, ndio sababu sasa analialia kila wakati. Na angejaribu kuwa sober kwanza, alafu asikize kuja Kakamega, aongee na wananchi, asikie wanasema nini, labda angejua pa kukimbilia ama pa kutembea kwenda.
Okay.
Kwa hivyo ni hayo nimekuambia watu kushtuka. Kuna wengine ambao kwa mfano MP ambaye hivi alichaguliwa na Bulindo juzi juzi tu kwa chama cha ANC katika mahali ambapo palikuwa ngome ya ODM. Ni kutishika tena, ni kutishika na manake alisaidiwa sana sana na viongozi wa chama.
Nini kinawashtua? Nini kinawashtua hicho ambao unasema wanatishika?
Unajua uchaguzi unakaribia mwenzangu, na uchaguzi watu huogopa. Hata presidential candidates, wanaume, wanawake, watu hutetemeka. Ndio watu hutapatapa na fikiria mara niende huku, mara nirudi huku. Ama kuna wale kweli wanasoma ground, wanaona wananchi ambao hivi kwamba natarajia wanipigie kura, wananionyesha niende kwenye chama hiki na nikiwa hapa nitulie hapa, watakuwa na mimi.
Hebu niambie kitu kimoja Mheshimiwa Joseph Shimekha, maana vile watu wanavyo act ni kana kwamba walikuwa hawajui kwamba kutakuwa na huu muungano kati ya UDA na ANC. Ni kana kwamba hii story nzima ilikuwa tu ni watu kidogo ambao wanajua, maybe wewe Bwana Joseph Shimekha, maybe Malala, kina Sakaja na wengineo. Do you want to tell me that all ANC members walikuwa in sync katika hii story nzima maybe ya kuanzisha huu muungano wenu? Walikuwa wanajua maybe?
Ukweli ni kwamba sio eti kila plani ya kisiasa inajulishwa kila mtu mara moja. Kuna wale ambao wanaishughulikia na wakiona ni kwamba inaweza faa chama, wanasema basi in principle tuendelee mbele.
Okay.
Halafu inapelekwa kwa delegates.
Ndio.
Lazima kirasmi kwa mambo ya chama delegates wapatie kiongozi ruksa, waseme endelea mbele.
Okay.
Basi mambo yalifanywa hivyo katika ANC, mambo yakapelekwa kwenye delegates. Wakasema Mheshimiwa Musalia Mudavadi, tumekupa ruksa, endelea mbele, kajadiliane na wenzako.
Okay.
Kwa sasa hivi ANC na UDA hawajaungana.
Wamefanya
Hamna muungano yet.
Unamaanisha kitu gani bana Joseph Shimekha?
Hamna muungano, kuna maelewano ya kwamba tujadiliane, tufanye kazi pamoja. Let's negotiate a partnership.
Na sio ni muungano bana?
Hatujafikia, haujatimia, hatujafikia hapo. Kuna ile declaration in principle ya kwamba hawa UDA ndio watakuwa baadhi ya marafiki zetu, baadhi ya partners wetu. Na sio hawa peke, tayari kuna Ford Kenya, kunaweza kuwa na wengine tena, vyama vingine ambavyo vinaweza kuja kwenye muungano huu kama kutakuwa na maelewano. Kwa hivyo ile declaration ilikuwa delegates wanaambia Mheshimiwa Musalia Mudavadi kama kiongozi, nenda ukajadiliane na hao wengine, ukianza na UDA na Ford Kenya, mkajadiliane, tukielewana tutafurahi na tunakwenda mbele pamoja.
Kabla tuende pale katika muungano, umeniambia kwamba kuna process ya kwamba mambo katika chama kuna mazungumzo pale vile. Kwa hivyo ni kumaanisha wewe kama technical team ulikuwa katika mazungumzo ya Musalia kuungana na Mheshimiwa William Ruto.
Kwanza ni vile nimekueleza, sina majukumu ya kirasmi kwenye chama, sina cheo chochote wala majukumu ya kirasmi kwenye chama, lakini kwa sababu ya imani yake kwangu kama mtaalam, Mheshimiwa Musalia Mudavadi ananipa ruksa na nafasi ya kumshauri mambo fulani fulani. Kwa hivyo yangu sio ati ile official position, wala ni ushauri. Nikiulizwa mheshimiwa akitaka nimpe ushauri, nampa ushauri.
Ndio, hapo hivyo naweza kueleza.
So the process ni kana kwamba basi the process was not complete, vile umesema kwamba wanahusiana, mnakuja katika chama, mnakutana na delegates na kadhalika na kadhalika. Hii process maybe mlifika mpaka katika delegates kuambia, by the way, tuko na mpango, maybe huenda tukaungana na UDA.
Na unajua ni kama mimi naona kwamba katika vyombo vya habari na watu wengine ni kama wanakimbia mbele.
Tufanye tuelewe.
Mnakimbia mbele, unajua hatujawa na muungano yet. Hatujawa na muungano.
Ile Bomas ilikuwa nini?
Ile Bomas ilikuwa declaration ya presidential bid ya Musalia Mudavadi ya kwamba yeye kirasmi sasa ni candidate, presidential candidate wa ANC. Delegates walikuwa pale wakumpatia ruksa officially ya kwamba nenda mbele, wewe ndio utakuwa candidate wetu. Na la pili, kafanye majadiliano kutengeza mahusiano na vyama vingine ikiwemo Ford Kenya, ikiwemo UDA na vingine zaidi. Siku ile ni Ford Kenya ndio walijitokeza pale na wakasema tuko tayari kuendelea kujadiliana. UDA pia wakajitokeza wakasema tuko tayari kuendelea kujadiliana. Sasa ile ilikuwa ni ruksa, nendeni mkajadiliane. Majadiliano humaanisha hamjafika maelewano ya kusema kwamba sasa tumeungana ama tuko kwenye coalition.
Okay.
Hiyo ni statement in principle ya kwamba kule ndio tunaelekea.
Ukisema hivyo labda mheshimiwa, nitakuuliza tu maybe swali langu ni kwamba is ANC working with UDA?
ANC imesema katika public ya kwamba tuko tayari kufanya kazi na UDA. Tukishamaliza majadiliano ni vipi tutafanya ile kazi pamoja.
Okay.
In principle imeshasema tuko tayari kufanya kazi na watu wa chama cha UDA ikiwa tutaelewana, tunatarajia tutaelewana na hao na wengine zaidi, sio hao peke yake.
Okay.
Ndio.
Labda kwa hivi sasa naibu wa rais akisema tuko tayari na tumeelewana na tutakuwa tukifanya kazi na ndugu yangu Musalia Mudavadi, na kuanzia Wednesday tutakuwa na mkutano wetu wa kwanza Nakuru. Tukitoka Nakuru tutakuwa na mikutano wetu upande wa magharibi mwa Kenya, western of this country. Alikuwa anamaanisha kitu gani? Hiyo sio kufanya kazi?
Siasa ina ubabe bwana, na nyinyi mnafahamu siasa ina ubabe. Siasa lazima haswa, hamna dosari na tena ako sawa kabisa.
Kwa hivyo hapo kuna dosari. Unataka kutuambia ndio ukweli wa mambo, ndio hali halisi.
Hata kama ningekuwa mimi, siasa ina ubabe. Lazima kuonyeshana nguvu, kuonyeshana ubabe ya kwamba confidence ya kwamba sisi tunasonga mbele. Mlidhani mmetuweka chini, lakini oneni sisi tunasonga mbele. Kwa hivyo mimi sioni dosari yote pale.
Swali langu
Hata ukiangalia pande zingine za katika hii scene ya kisiasa, utaona pia wengine wakifanya announcements wakisema tuko hivi, tuko vizuri, tuko na wale na kadhalika, hivyo hivyo.
so wakati naibu wa rais anaandika katika gazeti ya kwamba Ruto, we will reveal deal with Mudavadi, hivi karibuni tutaweka wazi deal yetu, agreement zetu na Musalia Mudavadi. Hivi inamaanisha kitu gani akisema kitu kama hicho?
Huwa inakwenda kwenye stages. Nitakueleza kwa uwazi kabisa, tena ako sawa kabisa kusema hivyo. Kwa upande wao kwenye UDA wako na yale masuala ambayo tunaita irreducible minimums, yale ambayo hivi kwamba tukiungana haya ni yetu, lazima tuende mbele nayo katika hii political platform.
Ndio.
Vile vile ANC tuna yetu minimum. ANC na Mheshimiwa Musalia Mudavadi kuna yale tunajulisha UDA kama tunakwenda mbele hapa, hatuendi chini ya hapa, hapa ndio lazima, hatuendi chini.
Hiyo bado hamjaelewana.
Wako na yao, tuko na yetu. Majadiliano yanaendelea.
Yanaendelea.
Sio jambo la siku moja, siku mbili, wiki moja, wiki mbili. Majadiliano yanaendelea. Kwa hivyo ukisikia hivyo Mheshimiwa DP akisema hivyo, mi nadhani ni kumaanisha kwamba atajulisha watu kwa upande wao ni nini watakubali, ni nini hawatakubali.
Okay.
Kwa upande wetu vile vile ni nini kama ANC tutasema hapa hatuendi chini ya hapa, na ni nini tutasema hapa tunakubali. You see the give and take, give and take.
Okay.
Yeah.
Maanake umeniambia kwamba hamko katika muungano tayari na UDA.
Na si ni ukweli.
Lakini information ile ambayo iko nje pale tayari kwa maybe kwa mashabiki wenu, kwa wafuasi wenu wa ANC ni kwamba ANC kwa hivi sasa itafanya kazi na UDA. Maybe mtaicounter namna gani ndio mafans wenu waweze kuelewa?
Unajua mambo haya mawili umesema ni tofauti.
Ndio.
Ni na thibitisha ya kwamba ANC imeannounce kirasmi itajadiliana na UDA na wafanyakazi pamoja. Ni tofauti, majadiliano tayari yanaendelea.
Itajadiliana.
Ni tofauti na kusema tayari wameungana.
Okay.
ANC haijaungana na UDA. Hatujafika hapo kuwa na coalition. Hata kwa mfano, nikupe mfano ile pande nyingine. Hata ODM haijafika mahali ati imeungana na Jubilee. Hata wajakuwa wako na azimio la kuwa na coalition, lakini hawajaungana. Vile vile upande huu hakuna coalition katika Kenya hii ambayo tayari sasa hivi iko official.
Okay.
Zote ni intention.
Wame express intention ya kwamba yetu itaitwa hivi na wale ndio watakuwa members. Pia upande huu vile vile. Kwa hivyo kuna intention pande hizi mbili, kutakuwa na coalition hizi kubwa mbili. Kuna tofauti, hatujafikia sasa kusema officially. Sasa tumeweka sahihi na hii itakuwa public, haitakuwa siri. Itawekwa public.
Okay, kwa hivyo tungoje tena another earthquake announcement.
Na ni ukweli itaonekana, itakuwa public. Ukikumbuka, ukitizama historia za Kenya, ya Kenya samani ya kisiasa, utaona many times when watu walikwenda pale Hilton ama Serena ama wapi. So kulikuwa na zile announcements, zile tosha ama nini, hizo tu ni kisiasa informal kule nje, lakini sasa ikija lazima iwekwe kirasmi na makaratasi yale yapelekwe ama zile stakabadhi zipelekwe kwenye Registrar of Political Parties.
Okay.
Ndio mjue kirasmi sasa watu wamekubaliana kuwa kwenye muungano mmoja. Kwa hivyo ni muhimu, lakini unajua watu upanic, watu wakisikia maneno haswa wako kule nje, haswa wale wania viti na kadhalika, hawasubiri, hawawi na subira, wakataka kujijulia ni nini kinaendelea.
Okay.
Huwa tu ni panic kama ile ya swara.
Sawa. Labda kwa hivi sasa vile watu wanavyotoka katika ANC, kuna vile maybe inakushtua wewe kama technical team na vile vile pia wewe kama mwanachama wa ANC upande wa magharibi mwa Kenya. Kuna vile maybe inawashtua ama inashtua chama.
Hainishtui mimi. Mimi nimetoka kwenye chama cha ODM hivi majuzi tu. Mimi nimekuwa kigogo wa ODM kwa muda mrefu sana katika technical na strategy team ya ODM.
Okay.
Watu wengi wananijua kama ODM, lakini nimeondoka kwenye ODM, niko kwenye ANC. Kwa hivyo mimi kawaida sana kuona watu wanafanya ma realignment.
ANC.
Kuna wale ndio ni calculation wameona yenyewe, wafuasi wangu na wapiga kura wananieleza hapa ndio wako comfortable.
Okay.
Na kuna wale tu ni panic. Ile tu yani ni panic tu kama vile nakwambia swara, haswa wale ambao wanafanya decisions kama hawako sober, hawajatulia, hawako timamu. Hiyo ndio unaona na unaona watu wanakimbia huku na kule, lakini haishtui ANC hata kidogo, manake kuna wale wanaondoka, kuna wale wanaingia kwenye ANC pia.
Kuna swala ambalo linauliziwa, manake pia wewe ni mshauri pia Musalia Mudavadi, na maybe unaweza kumjibia hili swala kama kutakuwa na muungano kati ya ANC na UDA, maybe Musalia atakuwa position yake ni gani, capacity yake itakuwa ni gani?
Sawa.
Ni swala linaulizwa sana by the way.
Kwa sasa hivi ule msimamo hivi kwamba kama ANC tunakwenda nao katika yale majadiliano ni Musalia ni presidential candidate wa ANC. Na tunatarajia basi tutaelewana kwamba Musalia atakuwa presidential candidate wa coalition yoyote ambayo tutaingia ndani. Huo ndio msimamo wetu kama ANC wenye tunakwenda nao kwa majadiliano yoyote ya kuungana na kufanya kazi na wengine. Ukienda kwenye majadiliano unaenda na msimamo wako. Unaenda na kile wewe unataka, kile wewe ungependa kifanyike.
Okay.
Na unajadiliana na wenzako ukiwajulisha, mkitaka tufanye kazi pamoja, masharti ni haya. Nao pia wana masharti yao.
Okay.
Halafu wanakuja kwenye meza, tunazungumza, tunaelewana, give and take, give and take.
So kwa hivi sasa Mheshimiwa Joseph unaniambia kwamba hivyo ndio itakuwa. Kama mtafanya kazi na Mheshimiwa William Ruto, bas ajue ya kwamba hakuna chochote mtachukua nyinyi, kile kitu mnataka ni presidential candidate.
Mheshimiwa William Ruto anafahamu, alikuwa pale kwenye ukumbi wa Bomas, delegates wakiidhinisha Musalia Mudavadi kama presidential candidate wa ANC, na Musalia Mudavadi akilaunch bid yake ya president, kutafuta urais wa Kenya. Alikuwa, kwa hivyo anafahamu ya kwamba lengo la ANC ni Musalia Mudavadi kuwa rais inshallah, na wananchi wa Kenya wakipenda kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Okay, kuna wale mafano wenu maybe wana feel kwamba maybe more let down na kadhalika na kadhalika, haku expect move kama hiyo, mtadili nao kivipi labda mheshimiwa?
Kwanza niseme tu kuna wale kawaida lolote wata complain. Nasema Musalia, kwa nini hujakwenda huku? Kule kwingine kwenye wanasema angekwenda, alikuwa shapangwa, anapangiwa na kusukumwa. Nafasi zimepangwa, yeye anawekwa kule chini na sukuma sukumwa pale. Tunamwambia hapana, na mwenyewe akasema sikubali hayo. Na aliwaambia watu wazi wazi, mimi tusidanganyane, sitakubali kupangwa. So hao baadhi ya hao wenye wana complain, ndugu zangu, ni wale ambao akikwenda huku wana complain, akikwenda huku wana complain, asipokwenda wana complain. Sasa hao wapo tu, tutawafanya nini? La pili, kuna wale kwa ukweli, kwa uzuri, yani in good faith, hawajaelewa. Lazima hao tuna jukumu kuwaeleza. Hiyo ni duty, hiyo ni responsibility ya chama na ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi na wanaofanya kazi naye pamoja. Lazima tueleze wananchi wa Kenya ni nini, ni wapi Musalia Mudavadi anaelekea.
Okay.
Na haswa ngome yetu ya kule kwetu nyumbani magharibi, lazima kwa uwazi, na watu wana haki ya kuuliza maswali hayo na kuwa na wasiwasi, na hao lazima waelezwe.
Labda kesho tutamuona Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Musalia Mudavadi katika mkutano wa Nakuru na naibu wa rais.
Yawezekana, sijui kama amepanga kwenda kule, mimi hajanijulisha kama amepanga kwenda kule. Yawezekana kama show of courtesy ya
Technical team bana, wewe ndio mshauri wa Musalia bana. Lazima mmeketi chini mkajadili ya maneno bana.
Mambo mengi twajadili, lakini nakwambia kama kuonyesha courtesy, heshima inawezekana. Leo wasipomwona huko pia watajua kwamba labda ameweka akili zake kupanga vile atakwenda kueleza watu haswa wa ngome ya Western kwanza kabla aanze kwenda wazi wazi kwa mikutano mingine.
Okay.
Lakini kama kuonyesha heshima na courtesy kwa wenzake, kwa mfano Wetangula akiwa na mkutano mahali akimwalika njoo, kwa kuonyesha tu heshima, vile hao walikuja Bomas, anaweza kwenda pale.
Okay, kuna wale pia wanafeel kwamba mheshimiwa, kwamba kuna vile maybe mambo mengi yanafanyika katika upande wa UDA.
Yeah.
Ushaona mikutano itakuwepo, naibu rais ndo alisema na kadhalika na kadhalika. Ile unalifeel namna gani?
Unajua
Hata semi zile ambazo zinasemekana ni kwamba semi mingi zinasemekana kwamba Musalia amejiunga na UDA. Maybe Wakenya wanaambia namna gani? Maybe wasikuwa na hiyo dhana katika akili zao.
Musalia hajajiunga na UDA. Musalia ni kiongozi wa chama cha ANC, yeye ndio party leader na yeye ndio candidate wa urais wa Jamhuri ya Kenya kwa tiketi ya ANC. Hajajiunga na UDA. Na ingebidi mtu mmoja akazungumza, wawili hawangezungumza kwa mara moja, wakaongea juu ya hii mikutano. Mikutano sio lazima yote ipangwe pamoja, haswa ya kwanza kwanza. Yaani ANC kwa mfano inaweza kuwa imepanga mikutano yake, itakaribisha partners wake ama marafiki wake wa kisiasa, ikasema mkiwa na nafasi njooni hapo, ANC ita announce. Vile vile Wetangula na Ford Kenya wanaweza kuwa tayari wameshapanga mambo, wata announce wao wakasema tutakuwa na mikutano na marafiki zetu, na watawalika wengine. Hivyo hivyo UDA. Kwa hivyo ingebidi mtu mmoja angesema, kwa maanake hawangesema wawili watatu kwa wakati mmoja.
Okay.
Ndio.
Dakika 45 zimekatika tayari tangu ifike mida saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki. Niko na Mheshimiwa Joseph Shimekha ambaye ni technical team ya Musalia. At the same time pia nataka kiti kile cha useneta upande wa Vihiga County pale vile, na bado pia yeye ni political analyst tukizungumza maswala ya ANC. Joseph Shimekha anasema jamani, bado hakuna muungano kati ya UDA na ANC. Clarify correct?
Uko sawa kabisa, manake ni rasmi, ni muhimu watu waelewe, tukifikia mahali pa kusema muungano lazima iwe rasmi, na kuna vile sheria za Kenya, za Jamhuri ya Kenya inahitaji kuna mambo inahitaji sheria inahitaji utimize ndio useme kuna muungano.
Okay.
Unaweza sema sasa hivi kuna urafiki. Urafiki ambao hivi kwamba unaturuhusu tukajadiliana kuwa na muungano, na tutakapofikia kuwa na muungano utawekwa kirasmi wazi wazi, na zile stakabadhi lazima watu wajue aina ya muungano ni aina ipi, na zipelekwe kwenye registrar wa political parties.
Okay.
Ndio.
Kalonzo Musyoka, Gideon Moi.
Ndio.
Hapo jana Kalonzo Musyoka upande wa Kitui kwamba amemwita Musalia kwamba ni msaliti.
Tena mambo
Alisaliti Oka.
haya mambo tu ni ya kuzungumza tu kwa sababu ya kutaka kuchafua wengine kisiasa. Hao wawili ndugu zake Musalia Mudavadi ndio yeye vile ametueleza walikuwa watumika na upande mwingine ambao ni washindani wa Musalia Mudavadi.
Kina nani hao waliowatumia? Na walikuwa wanatumika kivipi labda ukiniuliza?
Upande wa Mheshimiwa Rais, upande wa Mheshimiwa Rais kwa kutaka kutumia hawa kusukuma Musalia, kumvuta, leta yeye huku, tuletee huyo jamaa huku, tukampange mahali tunataka kumpangia. Na Musalia anawakataza, mimi bwana msinipange, nitajipanga na nitapangwa na wananchi wa Kenya na chama cha ANC. Kwa hivyo wale wawili walikuwa washakubali kutumika kuvuta huyu ndugu yetu Musalia na Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwenda kwenye pango fulani amepangiwa na Mheshimiwa Rais na wenzake kule ule upande mwingine.
Okay.
Na hapo ndio hakukuwa na maelewano. Jambo la kusema kusalitiwa ni lile kuja pale Bomas na kupata ya kwamba ilikuwepo anakuja pia na kuhudhuria kama mgeni Mheshimiwa makamu wa, naibu wa Rais William Ruto. Tumesema mara nyingi na tena tutarudia, ule ulikuwa mkutano wa ANC, sio mkutano wa OKA. Haikuwa lazima ANC ijulishe wale ni wageni wapi watakuja pale, lakini tumeshajulishwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kiongozi wa ANC. Kumbe actually aliwajulisha, ashasema waziwazi. Hata nimeona alikuwa na interview exclusive na gazeti lenu na amewajulisha, alisema kwa hawa wenzake waziwazi. Kwa hivyo ile ilikuwa pretense, ilikuwa public show. Walitaka kuonyesha watu yani pia nao mtetemeko wao pia. Tumekuja tukajiondoa. Lakini walikuwa washajulishwa. Lakini sasa wewe mwanaume, wacha nizungumzie hawa ni wanaume kisiasa. Eti Ruto, Mheshimiwa Ruto kwa mahali unaogopa, unatetemeka, unatoroka. Si mshindani wako tu, wewe pia naye uketi pale uonyeshe ubabe wako.
Kwa nini utetemeke utoroke? Hawa ni uoga. Gideon Moi uoga. Nani Mheshimiwa Gideon Moi uoga. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka uoga. Mwenzenu tu mwanamume mwenzenu alafu mnatoroka.
Okay, niambie kitu kimoja.
Sawa.
Kabla ya Bomas ya earthquake announcement, mlikuwa pia na kulikuwa na mkutano wa OKA upande wa Naivasha kujaribu ku come up ni nani ambaye atakuwa flag bearer na kadhalika na kadhalika. Ambapo I'm very sure maybe wewe kama technical team ulikuwa katika hiyo kamati?
Sikuwepo.
Haukuwa katika hiyo kamati?
Siko kwenye hiyo kamati.
Ushaona? Ndio hapo tukaona ANC imejitokelezea na kusema kwamba lazima Musalia Mudavadi akuwe flag bearer wa OKA. If OKA will make a meaning, ni lazima Musalia Mudavadi akuwe flag bearer wa OKA. Je, ilikuwa ni sababu ya nyinyi kujitoa katika OKA ama ilikuwa ni vipi?
Sasa wacha nikueleze. Asante sana kwa hilo swali. Unajua kiongozi wa stature ya Musalia Mudavadi mahali yupo, kila siku mapema anapata intelligence kutoka kila mahali Kenya.
Ndio.
Nini kinafanyika kisiasa, security, nini, lazima apate hiyo intelligence, anapata.
Okay.
Alikuwa tayari ashapata intelligence ya kwamba pale Naivasha kumepangwa, wakienda pale kutokea information ya kwamba eti Kalonzo Musyoka mheshimiwa ndiyo ameidhinishwa kuwa mgombeaji wa OKA.
Okay.
Na hata ikawa kukawa tina, in quotes, leakage ya kwamba tayari wale wataalamu wamesema, wataalamu wa OKA wamesema kwamba Kalonzo Musyoka ndiye yako mbele. Kumbe uongo, porojo bure kabisa. Lakini Mheshimiwa Mudavadi alikuwa shapata hii intelligence na ndio akasusia, akasema yeye hakwendi pale.
Okay.
Ashajua michezo inachezwa, aende pale ndio aonekane pia ameendorse hiyo hayo mambo ambayo yalikuwa leaked, lakini ilikuwa ya fake leakage.
Okay, maybe kulikuwa na vigezo how to come up with a flag bearer? Both ANC.
Hata wale technical wenyewe wamesema hakuna majina wamezungumzia, wamepeana tu scenarios. Mkienda hivi tunaona matokeo yatakuwa haya.
Okay.
Mkikwenda hivi matokeo yatakuwa hawa. Lakini majina hawakuwa wametoa. Lakini kumbuka pale Naivasha kulikuwa maana tayari kwenye vyombo vya habari mambo yashaanza kutembea. Inaonekana wale wamesema ni Kalonzo, inaonekana wale wamesema ni Kalonzo.
Okay.
Sasa hiyo intelligence Mheshimiwa Musalia Mudavadi alikuwa ameshapata hata kabla mkutano uanze.
Anaitwa Joseph Shimekha. Nimekuambia kwamba technical team ya Musalia Mudavadi na at the same time pia anawania pia kiti cha useneta Vihiga County na bado ni political analyst. Tuko naye katika studio za Radio Maisha, tuko mbele pamoja katika bunge la maisha. Nitafungua line zangu za simu maybe maswali mawili matatu katika 0717102102 ama 0731102102 kama uko na swali lolote kwa Joseph Shimekha ambao tuko naye katika studio. Lakini kabla nifungue line za simu, nataka usikie clip kidogo ya Ayub Savula ambaye alikuwa naye katika studio hapo jana katika bunge la maisha.
Huyu Musalia anaelekea kwa Ruto. Nilitangazia Wakenya.
Ndio.
Na nilienda on 31st Bukhungu Stadium nikasema hii One Kenya Alliance ni useless. Kwa sababu Musalia anaonekana anaenda kwa Ruto. Mikutano inatendeka usiku, usiku, usiku. Huku unakuja kudanganya sisi nje, hapa nje. Wale watu tumetoka ANC tuna uchungu sana. Hauwezi haribu miaka yetu ya kisiasa, unatuzungusha, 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 baadaye unanunuliwa na Ruto. 3 billion. One agreement. Kwani utakuwa unafanyia Waluhya mchezo? Wewe unatumia Waluhya kuwauza kila wakati.
Madai ambayo Ayubu Savula anasema kwamba jana kuna pesa ile exchange hand 3 billion.
Alikuwa ako sawa ama kuna kitu alikuwa amevuta amekunywa.
Katika
Alikuwa ako sawa kabisa. Maanake tumfahamu huyu jamaa bwana. Lakini sawa, ni vizuri kumpa nafasi akajiexpress hivyo. Anasema amezungushwa, eh? Anasema amezungushwa yeye.
Na anasema kwamba kuna 3 billion ambayo imetembea pale vile, maybe ikatoka upande wa naibu wa rais ukakuja upande wa ANC, labda ni kitu ambacho unakifahamu hiki.
Sasa unajua Hamna kitu kama hicho chochote, eti 3 billion mara 5 billion mara ngapi. Watu wanapenda kuzungumzia mambo ya mabilioni. Hamna. Musalia Mudavadi vile namfahamu hahitaji kuhongwa au kuhongwa ama kulipwa kama mambo kama hawa na mtu yote. Manake mtu ana vyake pia, mtu ana vyake, na vile ni vile tu ni mtu wa aina ambao hapendi kujipiga kifua, hapendi kuonyesha mali yake waziwazi kama vile wengine wanapenda. Lakini huyu ni mtu ametengeza mali zake tangu zamani, na kwa hivyo sio mtu akwenda kama hao wenye wanapiga kelele kwenda kujitafutia eti naomba inaitwaje ile handout. Hao wenye wanapiga kelele hawa ndio kila mara wanakwenda huku handout, wakienda kule handout, wakienda kule Mumias Sugar kwenda kushirikiana kupora Mumias Sugar. Yani wamekuwa na mazoea ya kupora na kupewa handouts. Kwa hivyo nadhani kila mtu hata kama Mheshimiwa Musalia Mudavadi pia ni mtu wa handouts. Hamna kitu chochote kama hicho. Alafu amesema anazungushwa.
Mwazungusha sana badala mwambie ukweli.
Mtu wa aina gani? Una akili zako wewe, halafu unasema unazungushwa? Kwani huwezi jiamulia? Wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni paka ama mbwa umefungwa wazungushwa? Wewe ni mwanadamu tena mwanaume, hauna akili bwana ukajiamulia. Mimi nikiwa mahali nikiona mtu yeyote amejaribu eti kunizungusha, hata akiwa na nia ya kunizungusha, nitajiondoa, sitajiamulia. Yeye hana akili zake za kujiamulia, ndio aseme anazungushwa. Ni kama amefungwa kama ng'ombe ama mbuzi anazungushwa, ama mbwa kupeleka kule. Unajua kuna market inaitwa Lubao, hapo unafunga mbwa unazungusha kwenye market ili watu wamuone wamnunue.
Ndio.
Nafikiri yeye anadhani vile amezoea mambo ya handouts, kuzunguka zunguka, hivyo hivyo ndio Mheshimiwa Musalia Mudavadi anafanya. Hamna jambo kama kuzungushwa. Watu wa Kenya adults wana akili, watu wana akili zao timamu, wanajiamulia. Waluya wana akili, adults wanajiamulia.
Okay.
Kama kuna kitu hawapendi pia wanasema waziwazi, hapo hatupendi, hawalazimishwi.
Tuchukue simu mbili tatu pale, inaitwa Bunge la Maisha, inakuwa moto kama pasi jamani. Radio Maisha lo. Hakuna binadamu hapo Radio Maisha lo. Hayuko mtu hapo Radio Maisha lo.
Papa Emmanuel Mwashumbe na Mkenya hapo studio, habari ya asubuhi.
Niko salama. Good morning my brother. Naongea na nani?
Unaongea na Mluya kutoka Mluya Webuye.
Muluya kutoka Webuye, swali lako ni gani ama uko na gani akituambia kutoka Webuye?
Hapo studio mwami, habari ya studio.
Unasalimiwa.
Salama salama, asante ndugu.
Mimi naitwa Mluya Webuye. Nyumbani ni Webuye. Sasa mimi swali langu nilikuwa nataka nikupongeza tu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, mheshimiwa. Alichukua hatua mzuri kwa sababu unajua sasa huku mambo ya vyama unajua imekuwa nanio kidogo, lakini sasa vile mheshimiwa amechukua hiyo barabara, mimi nimeonelea amechukua njia mzuri, lakini Malala naye akiongea vile ameongea hivyo unajua, lakini mimi naonelea ni mzuri njia ambayo ameichukua, si mzuri, si mbaya mheshimiwa Mwami.
Tuko mbele pamoja Radio Maisha lo.
Shukran, shukran.
Haiko mtu hapo Radio Maisha lo.
Mwashumbe, mambo vipi?
Habari asubuhi my brother.
Mzuri sana. Habari ya mheshimiwa hapo.
Salama, asante.
Mnaongea na huyo balozi wa amani, balozi wa Turkana, James Kisiki akiwa Jomo Kalimoro.
Swali lako ni gani?
Niko na swali tatu. Swali ya kwanza ambayo ya mambo ya bilioni 3 ambayo alipewa Musalia Mudavadi. Hii ni swali ya kwanza. Swali ya pili, mbona hao mheshimiwa nanu mheshimiwa Mkaka na Gideon Moi, mbona walitoka kwa nini kwa hiyo mkutano ya juzi? Swali ya mwisho, mbona huyo Musalia Mudavadi yeye alikuwa anasema mbeleni yeye atajisimamia peke yake kwa nini, kwa kusimamia peke yake kwa nini candidate president. Kwa nini? Hiyo ndio swali yangu matatu niko naye.
Ama vipi? Bila shaka lile la bilioni 3 umelijibu. Musalia alisema kwamba paka kwa debe. Na kadhalika na kadhalika. Wamekuuliza hilo, maybe unaweza kumjibu kwa haraka haraka tukiwa tunamaliza.
Mara moja. Na wala Musalia Mudavadi, mheshimiwa kiongozi wa ANC, hajabadilika, hajabadilisha na wala hatabadilisha. Anakwenda kama candidate wa ANC mpaka kwa debe kama presidential candidate, hajabadilisha.
Okay.
Kama kutakuwa na sababu yote singekuwa ameshasema. Hajabadilisha hata kidogo. Kwa nini wale wameondoka kwenye mkutano? Nimewajulisha ni uoga, wanaogopa William Ruto. Wanaona mwanamume mwenzao wanaanza kutetemeka, hawezi keti eti mahali yupo.
Okay.
Hiyo tu, hakuna sababu nyingine.
Tumalize na safari yako ya useneta Vihiga pale mheshimiwa. Ndio.
Ndio, nawania kiti cha useneta pale kwenye kaunti ya Vihiga kwa sababu ya kuona matatizo yenye devolution inapata pale kaunti ya Vihiga. Tangu mheshimiwa governor aliyoko sasa hivi akiingia, na unajua tuko na senator Mheshimiwa Khaniri, huyo governor akiingia tumekuwa na matatizo chungu nzima Vihiga. Nashindwa, kazi ya seneta ni kuangalia na kuhakikisha kwamba wananchi kwanza wanajua na wanahusishwa katika maamuzi ya serikali yao ya kaunti. Pili, kama kuna makosa ama dosari inatokea, wananchi wanajulishwa na seneta anahakikisha ametumia platform yake katika seneti ya Kenya kuhold hiyo serikali accountable kwa minajili ya kuhakikisha kwamba devolution inafaulu, wananchi wanafaidika. Kwa hivyo kwa kuona yale na kwa sababu tena mimi ni mtaalamu wa mambo yale, na nimeona nikajulishwa na wananchi wengi ya kwamba Tafadhali si ujitokeze, badala kila wakati unasema unasaidia wengine, si mwenyewe ujitokeze tukakupa kura, ukaenda ukatuwakilisha, ukatulindia kaunti yetu kwa upande wa Senate, kutetea kwenye Senate, na pia kuangalia mwenye tutaweka kama gavana lazima awe accountable. Hizo ndio sababu muhimu zimefanya nikakubali ya kwamba wacha nianie kiti cha seneta kule Vihiga County.
Okay. Unafikiria maybe DAPK itakupatia kijoto tumbo maybe upande wa Vihiga pale?
Umesikia candidate wa DAP ni nani huko? Kuna candidate wa DAP Kenya?
Labda uniambie yupo.
Nani huyo?
Maybe atatangazwa hivi karibuni.
Waje tu tuwasubiri, tuwangoja sana, tutafurahi kuwaonyesha vile mashindano ya siasa huwa yanakwenda.
Okay.
Maanake tuna uzoefu sana hapo.
Kwa hivyo bado utakuwa katika chama cha ANC.
Bado kwenye chama cha ANC inshallah, siondoki.
Hatutakuona ukivuka.
Sivuki. Bado nitakuwa pale pale. Nimefanya sababu ya kuhamia chama cha ANC kwa very deliberate. Nishakuwa na majadiliano na wenzangu, nisha consider kwamba ni muhimu niwe na msimamo fulani kwa sababu vile nasikia wananchi wa kule wananieleza.
Okay.
Na nikafanya ule uamuzi, nikahamia chama cha ANC na niko hapo hapo tu inshallah, siondoki.
Unaongea ni kana kwamba tikiti uko nayo tayari ya ANC ama kutakuwa na nominations.
Kutakuwa na nomination, maana kama kutakuwa na candidates wengine, kuna wale pia wametangaza wangependa, kama watakuwa waendelea wawe candidates, basi mimi tayari niko ready kwenda kwa nominations na hao, na kutakuwa na nominations.
Asante sana mheshimiwa. Kila laheri katika safari yako kuwania kiti cha useneta Vihiga pale vile.
Shukran, shukran. Shukran. Asante sana, naomba tu watu wa Vihiga wanisikize na wanipe hiyo nafasi, basi mimi ni wahudumie.
Thank you very much mheshimiwa.
Asante.